Ongozana nao. Tunakushukuru na waandishi wa habari na kina mama wote waliokuja hapa kwa kuja kuhudhuria hiki kikao chetu. JUWAKITA wilaya ya Temeke tuko na mikakati mikali sana. Cha kwanza, watu wakifiwa tunakwenda mpaka kwa mfiwa, tunampa pole, na hata kama ni mbali tunachagua watu wawili watatu wanafatana na yule mwenzetu aliofiwa. Mtu akiumwa tunakwenda, na kama tusipokwenda pia kuna pesa ambazo zinachangwa zimfikie yule mwenzetu ambaye anauguliwa. Kama sasa hivi Biila anauguliwa na mwanawe, kwa hiyo tunachanga pesa zinakwenda. Kwa hiyo tuko kwa karibu sana katika utekelezaji pia wa kazi zetu. Tunafanya maulidi kila mwaka, kila mwaka tunafanya maulidi na holi ndo hili hili. Tunajitahidi maulidi yetu inakuwa nzuri, inakuwa na sare, inakuwa na chakula na viongozi huwa tunawaita. Kuna mwaka mpya wa Kiislamu pia tunafanya mwaka mpya wa Kiislamu, tunafanya tunakuweko kwa pamoja, tunafanya dua kwa pamoja. Tumewaaga maujaji pia tukawakaribisha maujaji. Kwa hiyo kwenye utekelezaji wetu wa kazi tuko vizuri mwenyekiti, tunatekeleza. Na sasa hivi tuko mbioni kutaka kuanzisha miradi ya kununua michele na kugawizana sabuni, chumvi. Ndio hiyo miradi ambayo ya kutuana mabenseni. Sisi tunashukuru kwa umeweza kuonana safari na viongozi wa kata na wa wilaya, na umeweza kuwakumbusha mambo mengi tu ili tuweze kwenda sawa. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kufika kwako, na usitutupe, uwe kila mara unakuja, unatuhamasisha, unatukumbusha. Na pale tutakapoenda kufungua kata ambazo watakuwa wanakuhitaji mwenyekiti, usiwe na hofu, tutakuwa tunakwambia ili uweze kutusindikiza na kuweza kutupa nguvu. Kwa hiyo niweze kukushukuru mwenyekiti wangu, tunashukuru sana vyombo vya habari na kina mama pia tunashukuru.
Atupe maendeleo yaliyokuwa mazuri inshallah. Na mama zangu katika imani, sisi kama tulivyojitambulisha, sisi tunatokea Makangarawe. Na lakini sisi katika kikundi chetu Makangarawe tulikianzisha kikundi muda mrefu kidogo mwaka 2013. Lakini baada ya kuanzisha kikundi chetu 2013 tukaanza moja kwa moja na huduma ya jamii. Cha kwanza tulianza na kushughulikia watoto yatima. Alhamdulillah, namshukuru Allah mpaka sasa tumeweza kuwasaidia watoto yatima wasiopungua 200 kuanzia mwaka huo mpaka sasa. Na bado tunaendelea na kazi hiyo inshallah. Lakini pia tunaangalia wagonjwa wa majumbani ambao wamezikika, kuwatoa majumbani, kuwapeleka hospitali kwa kuwagharamia. Lakini pia tunaangalia wajane ambao wako katika kata yetu ya Makangarawe. Lakini nisimalize maneno, tunafanya mambo mengi ambayo tunamshukuru Allah kwa rehema zake ndio tumeweza kuyafanya hayo. Kwa hivyo mwezi huu wa 10 tarehe 22 ambayo ni Jumapili inayokuja tunatimiza miaka 10 ya malezi ya watoto yatima na huduma ya jamii. Hivyo tunafanya kongamano kubwa la kuadhimisha miaka 10 ya umoja wetu. Hivyo nimesimama hapa kuwaalika ndugu zangu katika imani na viongozi wangu wako hapa mbele. Ukti Mariam tulikutana katika maulidi ya hapa Wipas, tukaongea pale, tukatupa namba, lakini hatukuweza kuwasiliana kutokana na nafikiri mitandao. Lakini Allah leo katukutanisha, naona nilikuwa ndio siku sahihi ambayo ameikadiria Allah sisi na wewe tukutane leo. Nashukuru sana viongozi wangu ambao mko hapa mbele, lakini pia kwa nafasi kubwa naweza kuwakaribisha na nyinyi muwepo siku hiyo kama viongozi wetu wa JUWAKITA. Karibuni sana. Lakini nikiwageukia mama zangu katika imani pia na nyinyi nawakaribisha, sio nyie peke yangu, hata hao mlioacha majumbani, Waislamu wengine na watu wengine, karibuni sana katika ukumbi huu siku ya Jumapili. Kongamano letu itaanza saa 3 asubuhi inshallah mpaka saa 10 jioni. Karibuni sana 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 sana. Muwaone watoto wetu yatima jinsi walivyopata malezi ya kiroho pamoja na ya kimwili na malezi yote, na watakuwepo wenyewe na watajielezea wao wenyewe watoto. Inshallah karibuni sana wazazi wangu. Karibuni sana. Hamna shida. Yaani mimi nitawasiliana hapa na viongozi, tutakuwa tunawasiliana vizuri inshallah. Na mtamtoro. Basi inshallah.